Mimi kazi yangu ni kukanda watu walio na mimba, huwa namshughulikia, na kwa vile nilikwenda semina nikaagizwa vifaa ambavyo natumia. Shasikia niliambiwa ukizalisha mtu, kitu cha kwanza ile nyumba ikitoka, nianze kuondoa mtoto. Nikishamfunga zile pini, nikimaliza naondoa mtoto. Kiondoa mtoto, vile vifaa vinavyobakia, yani nyumba ya mtoto, na mwaya ile dawa ile jitoli jiki na mwaya pale, vile vifaa vyote navimwalia, alafu niwe ninavaa nini mipira ile glove, alafu pale nashika mtoto namwondoa, namwalia vile vifaa, namaliza, naondoa mtoto, alafu naondoa vifaa napeleka chooni. Uone bwana. Alafu pale kama na mimba ana matatizo, pengine mimba mdunga hawezi, ndio nampa na hizi dawa sasa, na mkanda huku watumia zile dawa. Hata akimaliza kutumia zile dawa, basi huwa wakojoa vizuri, maana hizi zangu zaitwa dawa za gasi ile ya tumboni. Sasa nikimpa zile dawa akikojoa sana, na pengine atakwenda haja kubwa, huwa yule mtoto atembea vizuri, na ile shida ya kumlemea pia yaondoka. Ukanda watu mi pale mpaka kule askari wale pale pakibaki pia huja hapa, mi nikawakanda wale watu wa serikali haswa. Hata mmoja nza juzi akaja akaniambia, ona mwantumbo mfanye nini? Namwambia ulikwenda hospitali ukaambiwaje? Oh, niliambiwa mimi siku zangu bado. Namwambia sasa mimi nakuita huko kwako nkende. Fika bwanake yuko, kamwambia sasa nitakufanye tizi yangu tu ya kichwani, namwambia fanya tizi, maanake huyu mtoto ashakuwa huyo sasa, atakakusumbuliwa ndio atatoka. Sasa akaanza tizi ya mbio siku ile ile niliyomwambia tizi tizi tizi, hata ikifika usiku anaumwa tumbo, hata asubuhi akazaa. Akasema ah, kanipigia simu asema ile tizi ilinisaidia, maanake nilimkaribisha hizi dawa, akasema ah, hatutaki dawa sisi wa mapolisi huwa tu mambo ya madawa huwa hatutaki. Namwambia dawa ulazimishwi, kama hutaki basi. Sasa nikampa hiyo ya mbio sasa, na akazaa asubuhi. Sasa akakuta huyu mama ameniambia mambo ya ukweli. Hata hivi waniita huko nikaangalie mtoto na nimsalimie, lakini sijakwenda.
Kwa kweli hizi tiba za kiasili ni muhimu sana, hasa kufikia kwa wakati uno. Tangu kitambo tuseme ilikuwa ni muhimu, lakini kufikia kwa wakati huu imekuwa ni muhimu zaidi, kwa sababu utapata mara nyingi kuna maradhi ambayo mara nyingi utapata mgonjwa anapokwenda hospitali zile za matabibu wale wa kizungu tuseme wa Ministry of Health, utapata maradhi mengine hawayafahamu, na baada ya muda kukaa na mgonjwa kujaribu kumtibu mgonjwa yule, mwishowe wao wenyewe wanakiri kwamba haya maradhi kufikia hapa yametutatiza sisi, hatuyaelewi vizuri. Unaona, sasa mtu yule anakuwa anatolewa hospitali, lakini ikiwa hali yake bado haijakuwa mzuri, sasa anarudi tena kwenda kutafuta tiba za kienyeji. Unaona, anapotibiwa katika tiba za kienyeji, wengine huwa wanapona. Unaona, sasa kwa namna kama hiyo unakuta ni muhimu sana, muhimu sana sana. Kuna baadhi ya maradhi huwa yanasumbua sana, hata madaktari hawa wa kisayansi huwa yanawatatiza sana, lakini sisi huwa tunayaweza. Na sisemi kwamba ni tiba ni maradhi yote yale ambayo sisi tunawezana nayo, hakuna maradhi ambayo yanatushinda, la si hivyo, bali kunayo maradhi mengine ambayo yanawashinda wale matabibu wa kisayansi, lakini kwenye tiba za kiasili ama tiba zetu sisi za kienyeji zinafaulu. Unaona, kwa hivyo ni muhimu sana pia.
Mimi yakini ambayo niko nayo kupitia hali hii ya matibabu haya, niko na imani kwamba kuna matibabu ambayo yanawezekana kutibika, yani kutibu ama magonjwa ambayo yanawezekana kutibika kupitia tu mambo ya kienyeji, hayawezi kutibika kwenye hospitali. Hii Nikiwa na ushahidi mzuri, hata niko na barua hapa ambayo hii ni ya madaktari ambao wao walithibitisha kwamba dawa zao haziwezi kutibu aina ya magonjwa fulani fulani, wakayataja hapa. Naona ikiwa hii na hii barua yake, sijui kama nitaipata kirahisi. Yale yameandikwa pale, hizi dawa zimeandikwa pale magonjwa na magonjwa yake, ni kwamba ni dawa ambazo zinapatikana upande wa dawa za asili na hazipatikani tiba upande wa kizungu. Huyu daktari ametumiwa na madaktari wengine wa kizungu wakiwa USA kuonyesha maradhi gani ambayo yanatibika na dawa zao na maradhi gani ambayo hayatibiki na dawa zao. Sasa hapa walikuwa wakiomba dawa hizi za kiasili, na tulipowapelekea kuzifanyia uchunguzi wakazikubali kwamba zinafanya na hazina maradhi, yakiondoa yameondoa. Sasa sisi tunaheshimu mtu hata akija akiwa amekusudia kama hapa, lakini tukipima tukiona kwamba hapa hatuwezi kufaulu, tunamrifaa kwa madaktari wa kizungu.
Hata juzi yenyewe nilipokumbana nacho na watoto wawili akaletwa hapa, lakini pumzi zake akawa za juu kama hana hata pumzi. Kawambia siwezi kumzalisha huyu mimi. Akakodisha gari tukaenda zetu Makadara. Kufika Makadara akalala siku ya kwanza, pili akatoa operation, akatoa watoto wakosa. Niliwaona wale watoto vile wanka vibaya. Sasa mimi kule kumwambia kama huyu mtoto ankaa vibaya, wale wazazi sikuwaambia, niliwaambia kachukueni gari. Tuna vipimo kidogo, ukimwangalia kama mtoto yuko mbali na ni mtu aliyopata dharubu, naambia tumchukue tupeleke hospitali. Sina kwa paka ng'ang'ane naye paka azali, sina kitu kama hicho.
Imagine kama mtu aweze kuwekwa damu, mara damu ishakwisha, hajui sababu gani. Sasa akitoka akija pale, tutamwangalia mipango. Mwenyezi Mungu ajalie, tukimpa dawa zetu yuko sawa. Ama ende hospitali awe ana tumbo la uzazi, ana mtoto hasa, lakini apigwe picha kwa daktari ambaye huna mtoto, wakati yeye yuko na mtoto asema mimi sina mtoto, ambaye daktari hana mtoto. Lakini sisi akija hapa tutamwambia mtoto yuko, na tukimpa dawa Mwenyezi Mungu anajalia
Ukanda watu mipanda mpaka kule askari wale pale pakibaki pia huja hapa, mimi nikawakanda wale watu wa serikali haswa. Hata mmoja nza juzi akaja akaniambia, ona mwantumbo ufanye nini? Namwambia ulikwenda hospitali kuambiwaje? Oh, niliambiwa mimi siku zangu bado. Namwambia sasa mimi nakuita huko kwako nkende. Fika bwanake yuko. Kamwambia sasa nitaka ufanye tizi yangu tu ya kichwani. Namwambia fanya tizi, maanake huyu mtoto ashakuwa huyo, sasa ataka kusumbuliwa ndio atatoka. Sasa akaanza tizi ya mbio. Siku ile ile niliyomwambia tizi tizi tizi, hata ikifika usiku anaumwa tumbo, hata asubuhi akazaa. Akasema ah, kanipigia simu asema ile tizi ilinisaidia. Maanake nilimkaribisha hizi dawa, akasema ah, hatutaki dawa sisi wa mapolisi huwa tu mambo ya madawa huwa hatutaki. Namwambia dawa ulazimishwi, kama hutaki basi. Sasa nikampa hiyo ya mbio sasa, na akazaa asubuhi. Sasa akakuta huyu mama ameniambia mambo ya ukweli. Hata hivi waniita huko nikaangalie mtoto na nimsalimie, lakini sijakwenda.
Juzi alikuja msichana atoka hospitali Likoni. Alipopelekwa yule daktari akavaa gloves akaangalia mtoto, akaona mtoto kichwa kishaelekea, lakini njia hakuna. Wakaambiwa ndio hospitali Makadara. Walikuja direct mpaka hapa. Walipokuja Kuna dawa yangu nyingine mimi nilimpatia vijiko viwili yule msichana, nikavaa gloves. Nikija nikiangalia njia yafunguka. Nikamuuliza yule mama, wewe umfukuza unaambiwa ende Makadara. Wale kwa kuwa wameshindwa ende Makadara na unkuja kwangu, lakini huyu saa yake ya kuzaa bado, lakini atazaa. Basi yule mama hakuamini. Nikamwambia tena hapo niondokee, nenda nyumbani, kisha uje saa fulani. Nilimwambia aje saa 1 usiku. Saa 1 usiku alipokuja akakaa, aniambia bado. Nikavaa gloves tena, nikipima naona sasa njia yaja sawa, na ule uchungu mchanganya mpaka sasa yualia. Namwambia nenda zako, lakini huwa atazaa saa ngapi? Saa 9 usiku ama saa 10, ndizo saa za wanagenzi wanazozaa, yaani mimba za kwanza. Basi yule mama alikwenda zake na yule mzee wake akaenda zake. Basi alikaa mpaka ile saa 9 kamili, msichana akajifungua bila shida, mimi na yeye. Walivyokuja ile saa alipojifungua saa 10, nikamwambia yule msichana apige simu ampigie mamake. Alipompigia saa 12 wakawa wako hapa. Walipokuja ananiambia, ah, mama, kumbe ulikuwa uniambia kweli. Na wale mbona walinisukuma mbali na wakaa wale pale hospitali kama hivi wewe, mbona wale waliniambia huyu haiwezekani, mpaka ninakuja kwako na wewe umfaulu. Namwambia tena sio peke yako, wako wengi sana. Kwa hivyo mimi sijisifu, lakini kazi yangu naijua. Basi pia yule bwana alinipa shukrani. Kuja wakakaa hapa, kutandika mkeka, alafu waingia na mlango huu, waja kukaa hapa. Sasa waja mmoja mmoja, yaani wakiingia na mlango huu wakaa hapa, hapa huwa natandika mikeka, alafu sasa mmoja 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 na mkanda, akimaliza yuenda zake, mwingine waingia na mkanda yuenda zake, mwingine waingia mpaka mmalize. Nikimaliza ndo nafunga mlango, nafunga huku, naondoa pale, naweka fresh, nafuata kazi zangu nyingine. Kama ni mzazi huko huko, sasa naenda kushughulikia mzazi.
Na inawezekana kwamba kuna watu na wakanda na kule mwingine mzazi kule,
Uja wengine wale na wakanda, wengine wako hapa, mzazi naye nkuja express nampeleka huko. Sasa naanza kuacha wale, nashughulikia yule, nikimaliza naendelea na wale.
na una msaidizi ambaye anakusaidia saidia kwenye mambo madogo madogo, yuko mwanao.
Mtoto wangu yuko.
Kuna ugonjwa mwingine ambao saa ingine mtu pengine ameanguka tu au sasa anapeleka hospitali. Kufika hospitali saa ingine anakuambia hata hii sio ugonjwa bwana, hana ugonjwa huyu, hii ni mashetani bwana, hebu iteni yule mzee hapa. Sasa nakwenda pale soma, pengine anainuka anakaa, imekuja nini, namna gani, ikoje? Chana hapo, kila mmoja anafuata njia yake.
Kwa mfano, mgonjwa anaweza kuja akakueleza vile anavyojihisi yeye mwenyewe, unaona zile symptoms anazozisikia, atakueleza mimi najisikia hivi, najisikia hivi, najisikia hivi, unaona. Sasa na mimi mwenyewe pia sasa kadri anavyonieleza vile anavyojisikia yeye mwenyewe anavyoumwa, lakini mimi pia naangalia dalili, unaona kuna dalili fulani kutokana na vile anavyonieleza kwamba anajisikia ama anavyohisi. Sasa na mimi nafuatilizia, je, kwa mfano amesema anaumwa na tumbo mara kwa mara ama anatapika mara kwa mara, unaona. Sasa na mimi pia nitafuatilizia kwa kuangalia dalili fulani fulani. Kwa mfano, je, tumbo hili ama anatapika mara kwa mara na tumbo linauma, shida inaweza kuwa ni nini? Natafuta dalili katika mwili wake ambazo zitakuwa zina uhusiano na yale maradhi vile anavyojisikia yeye mwenyewe, vile anavyoumwa. Kwa mfano, inawezekana kawa yule mgonjwa anaumwa na tumbo, anatapika mara kwa mara, lakini pengine yuko na minyoo, pengine tatizo lake ni minyoo tu, unaona. Sasa tutaweza kuangalia kuna dalili, ana dalili za minyoo. Tunaweza kumwangalia kwa mfano ulimi, unaweza kuangalia pengine macho yake, unaona, kuangalia kama kuna dalili zozote pengine za minyoo. Ikiwa hamna, tunafuatilizia dalili nyingine sasa ambazo zina uhusiano na yale maradhi yake, unaona. Kwa mfano kitu kama hivyo. Alafu mfano mwingine ambao unaweza pelekea sasa, kama yule mgonjwa Kulingana na zile symptoms anavyojisikia yeye mwenyewe, anavyohisi, anavyoeleza na kuangalia dalili sasa zile signs zikioana. Kwa mfano nijue kama huyu matatizo yake ni minyoo kwa mfano, na ziko dawa za minyoo za miti, basi nimpatie dawa za minyoo moja kwa moja atumie na minyoo itoke, itakuwa imeisha hapo. Hakuna haja ya kutumia Qurani, hakuna haja ya maombi yoyote pale. Lakini sasa kuna shida nyingine ambazo huwa zinajitokeza. Kwa mfano sasa, mtu anaweza kuwa yeye ni mgonjwa, unaona, lakini anakuambia mimi sisikii kama mwili unaniuma mahali popote, lakini tatizo langu kubwa kila ninapolala basi mimi huwa na mandoto mabaya mabaya, mandoto ya kutishatisha kila wakati naota, kwa mfano nafukuzwa, kwa mfano naota mtu ananikamua, ama naota yani hayuko sawa kabisa katika usingizi wake, unaona. Sasa tatizo kama lile hauwezi ukampatia dawa yoyote ile, unaona, isipokuwa unatumia kama Qurani. Sasa unamsomea kama suratu Yasini vile, unaona. Sasa kesi kama hizo zinakwenda kama hivyo.